SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Potoka na kitu ambacho nilifundishwa Upanga ndio kitu ambacho kimekuja kunisaidia katika maisha yangu. Wakati tunasoma sisi, wakati tuko hapa shule ya msingi Upanga, kulikuwa kuna somo la muziki. Nilikuwa naona vitu vinachorwa chorwa tu, vinachorwa chorwa ubaoni. Unajua kila hata muziki pia una herufi zake. Kwa hivyo sikuweza kunani, lakini nilikuwa very interest katika kufuatilia somo la muziki. Na hapo ndipo nilipokuja kugundua kwamba kila mafanikio huwa yanakuwa na, wanasemaga nini, alarm, yani yanakuwa na yanatokea from the before. Unakuwa unajua kuna kitu kinakuonyesha kabisa kwamba you're going to be someone. Hicho ndio kitu ambacho nimeamini na najua kabisa elimu ni ufunguo wa maisha ya kila mtu. Umeelewa? Kama ukiwa hujasoma utanyanyasika. Utanyanyasika si kwa watu kunyanyapaa, hapana. Kimawazo, fikra na maamuzi yako yanaweza kuwa sio sahihi, na vile vile utatawaliwa vile vile, kwa sababu elimu ndio guide ya kila kitu katika mwongozo na mfumo wa maisha yetu sisi wote. Yeah.
Kwa hiyo unawaambia nini? Labda kuna watu wengine ambao wanasahau kule walipotoka, wapo wengi lakini hatuoni wakirudi. Sasa labda unawaambia nini?
I don't believe kama wanasahau, I don't believe kama wanasahau, lakini Mwenyezi Mungu alitutofautisha. Unaweza ukawa unakaa jirani na tajiri, lakini wewe ndio ukawa unasaidia. Wewe ambaye sio tajiri ukawa unasaidia wananchi ambao wamekuzunguka. Kutoa ni moyo, na huku si kutoa, una moyo huo wa kutenda mema kwa wenzako. Kwa hiyo utendaji wa vitu kama hivi vinatokana na jinsi tulivyoumbwa. Umeelewa? Na vile vile kuna wapo wengine ambao wanatamani wasaidie lakini hawana, sababu maisha ni tofauti, tunatofautiana. Lakini vile vile kwa chochote ambacho wanachukua nacho, wanakuwa na uwezo wa kuongozana na mtu mpaka sehemu, wanakuwa na uwezo wa kutoa support yoyote ile ambayo at least ionyeshe kwamba mimi naisaidia shule yangu. Lengo sio kusema kwamba mimi ninacho ama nina nini, hapana. Ni kwa sababu ni public figure na nimesoma hapa. Kwa hivyo huu ni mfano tu, sio kwa sababu tu nimesomea hapa. Ni mfano wa elimu ni kitu cha msingi kama nilivyosema mwanzo, lakini vile vile ni mwanzo wa kufungua na ku encourage vijana wetu na watoto wetu ili waweze kushikilia elimu. Hata kama walijua mimi ni Alikiba, lakini wale watakiwa kujua kwamba nilisoma. Nilisoma ndo nikafika hapa nikaweza kumaliza mambo yangu. Umeelewa? So yeah.
Na pengine huo ni mpango mkakati ambao utakuwa endelevu kwa shule zingine ambazo hazijiwezi, ama kwa sababu tu umesomea hapa ama ikitokea tu?
Yeah, Sam Akiba Foundation. Sam Akiba Foundation imeamua kufanya hivyo kwa sababu tuliona nini maana ya elimu, tunaelewa maana yake kwa sababu hata sisi elimu imetusaidia kuwezesha kufanya na kufungua foundation ya Sam Akiba. Kwa sababu bila elimu tusingeweza hata kuweza kusaidia jamii. Tunadili na vitu vingi sana, lakini elimu ni kitu cha msingi, ni kitu namba moja. Tunadili na sekta binafsi na tunadili na sekta za elimu. Kwa hivyo si kwamba leo tu mmetuona hapa mkajifikiri tumemaliza, hapana. Kuna shule nyingi sana, kuna sekta nyingi sana binafsi, sio kuna walemavu, watoto yatima, watu ambao hawana msaada. Kuna mashirika ambayo yanalea, yanajihusisha na jamii. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya nao kazi ili mradi kuweza kusaidia jamii. Hilo ndio lengo. Na shule zingine vile vile. Yeah.
Labda Alikiba, mbali na hiki tutegemee nini katika tasnia yako ya muziki kwa kipindi hiki ambacho kidogo upo kimya?
Kazi yangu tu, kazi zangu zinakuja hivi karibuni na yeah, si unajua mimi nakuwa nawapa time watu na nini na nataka niwaambie watu kwamba sio kwamba nachukua muda mwingi sana kutoa kazi. Ninataka nifanye kazi ambayo itaendana na hadhi yangu. Umeelewa? Siwezi kufanya kazi ambayo itaweza kunishushia hadhi yangu. Umeelewa? Hata unakuta muziki wangu hata nikiutoa unakaa kwa muda mrefu. Hata sasa hivi ninavyosikiliza aji kidogo inakukumbusha mbali. Thank you sana.
Labda ningependa kufahamu umesoma hapa shuleni. Funny thing, kitu ambacho Alikiba alisha kukifanya hapa shuleni kitu gani? Kikao unapakumbuka?
Kiukweli nilikuwa mtundu sana. Mimi nilikuwa mtundu sana. Kwa wenzangu hapa, Ali yuko wapi? Kwa wenzangu tumekuja nao hapa shule. Nilikuwa mtundu sana lakini nilikuwa na concentrate sana shuleni. Kitu ambacho nilichokuwa nakifanya kila siku ya Ijumaa. Kila siku ya Ijumaa tulikuwa na sisi Waislamu tulikuwa tunatoka, tulikuwa tunapewa ruhusa ya kutoka mapema kwenda msikitini. Umeelewa? Lakini siku hiyo kuna mwalimu wetu mmoja hivi Alisema leo hamwendi kokote kwa sababu tulikuwa tujamaliza homework na nini. Akasema leo hamwendi kokote. Mimi na wenzangu kama watatu, kwa kuna bomba pale ya bendera. Kuna bomba pale ya bendera tukalidandia ile tukashuka nalo mpaka chini kwa sababu walikuwa wametublock pale, unajua sisi tulikuwa tunasoma juu. Sasa pale kuna kuwa kama na mtu ambaye anafanya uangalizi wanafunzi wawe katika madarasa na wasifanye fujo. Sasa hiyo siku sisi tulitokea dirishani tuka jump katika ile bomba tukashuka mpaka chini tukatoka. Tukaenda kumdanganya mlinzi kwamba sisi tunaenda msikitini. Obviously anaelewa kwamba kila siku ya Ijumaa tunatoka, lakini hakujua kitu gani leo tumekuwa blocked pale ndani. Hakuelewa kitu hicho. Mlinzi alikuwa anaitwa Matayo nakumbuka. Tukaenda tukamdanganya tunaenda msikitini, akaturuhusu ni fresh kabisa tukaondoka. Hicho ndio kitu cha kipumbavu ambacho tulifanya. Yeah.
Mwalimu naye angeongea kidogo hapo mwalimu.
Mmekarabati ni majengo, ni madarasa ama ni
Tumekarabati sehemu ya kuwekea uchafu. Nakumbuka sisi tulikuwa tuna tabia kwenda kutupa uchafu katika mti. Kuna mti ulikuwa pale katikati, hapakuweko na sehemu maalum ya kutupa uchafu.
Sehemu maalum ya kuhifadhia.
Kwa hivyo tulikuwa tunatupa tupa ovyo. Baada unajua unapotupa karatasi upepo ukija linafanyaje? Linapeperuka. So tupa pale, kuna watu walikuwa wanapangiwa zamu ya kuchoma matakataka. Unanielewa? Kwa ukifanya kosa vile vile pia unapewa adhabu ya kwenda kukusanya makaratasi. Na Mwalimu Julius alikuwa anaitwa, alikuwa anatuchapa sana. Kwa tunaokota makaratasi na nini. Lakini mimi pia nilikuwa mmoja wa watu wa hizo kazi. Kufanya usafi na nini, kuokota na kuweka pale na kuchoma. Lakini tumeona ni vizuri kwamba tutafutie dustbin na sehemu husika ambayo itafanya shule ionekane ikiwa katika mazingira salama, kwa sababu mazingira wanaoishi watoto ni lazima yawe masafi. Umeelewa? Kwa hivyo tutawekea dustbin pale. Kwa hivyo tukiweka pale dustbin, hata kama kutakuwa na upepo mwingi, lakini uchafu uko ndani ya chumba ambacho kuna dustbin na vitu vingine ambavyo vipo kutakuwa proper kabisa. Yaani uchafu hautozagaa. Yeah. Tumefanya hiyo pia na rangi, tumeweza kufanya rangi vile vile, lakini kila tunapokuwa tunakwenda sehemu tunaangalia challenge gani shule ina face. Umeelewa? Kwa hivyo ndio tunakuwa tunaweza kushughulikia na hivyo vitu.
Mwalimu.
Zungumzia na swala la ile jengo
Ndio hiyo rangi tumevungua kwa sababu tumerenovate kufanya rangi. Asanteni sana, tulina nani mwalimu mkuu hapa.
Mwalimu, mwalimu, hebu mwalimu, hebu tuambie kwamba ujio wa
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.